Hivi unaweza kuniambia kitu gani ambacho kimekubadilisha wewe? Maana tangu kufa kwa wazazi wetu umezidi kuwa kaka, yani hueleweki kabisa.
Kwa hiyo wanakuniambia mimi ni swali ndio wazazi wako wafufuke ama fufuke mimi ndo ni swali?
Sasa kakubwa. Kama jibu gani unanijibu hapa?
Nisikilize. Kama umechoka kukaa na mimi kupiga story hapa, tusisumbuane akili. Sawa? Au wewe ndo wale mashehe wanakupa analizo support ndio kuniambia na mimi au?
Sio kwamba nimechoka kukaa na wewe hapa. Mimi nalokuambia kakaangu ni la maana kabisa. Wewe ulikuwa mara kwanza kaka mzuri, kaka mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, lakini tangu afya wazazi wetu umebadilika, una vikundi vya ajabu. Kwa hiyo mambo yako ya simu na watu wako unaozunguka zunguka nao ajabu, ndio unaona vitu vya maana kabisa.
Sasa naona tunaingia katika mambo mengine ambayo yani wewe hata husiki kabisa na swala hili. Nenda ndani kapike. Tusisumbuane saa hizi. Kama mtu akashachoka na akili yake.
Sio kwamba nakusumbua. Mimi nakwambia vitu vya maana kakaangu, lakini wewe kila siku unazidi kuniona mimi kama chizi. Lakini ipo siku utakuja kunikumbuka wewe. He.
Achana na mimi bwana.
Yaani unasikitisha muda mwingine na kuonea hadi huruma. Mwenyewe simu sasa hivi na kuzurura na makundi makundi ya ajabu ajabu, mwenyewe ndio umeona vitu vya maana kabisa kuliko mambo haya mimi nakwambia kila siku.
Unanitukana sasa. Unanitukana. Sasa endelea. Uendelee hivyo hivyo, endelea tu hivyo hivyo. Dawa yako inachemka wewe.
Ila ipo siku utakuja kunikumbuka, utakaa chini na kulia kukumbuka mdogo wangu mimi aliwahi kuniambia kitu fulani na kitu fulani. Tena utakuwa
Nikulilie baba taifa.
Astaghfirullah. Tena na utakuwa umeshachelewa kakaangu. Rudi kwa Mola wako kaka. Achana na vikundi ndugu yangu. Kaburini ndugu yangu unaenda peke yako. Hamna simu, hamna rafiki utakaenda kukaa naye chini. Akwambie sijui hivi na hivi na hivi. Utakuwa muda wako kakaangu ushachelewa.
Pata kushinda sasa hivi.
Mimi hapa.
Huko unapoelekea wewe, unachokitafuta utakipata. Na dawa yako inachemka wewe.
Ndugu yangu, kijana mwenzetu anapotea sana, huyu Farid.
Ndio.
Najua kama wewe rafiki yake umefanya juhudi gani katika kumkumbusha swala la ibada?
Shekhe, Faridi ni rafiki yangu, sijakataa. Na katika jambo la kumkumbusha Faridi nimeongelea mara nyingi sana, nimemuhusia mara kibao, lakini bwana yule haelewi. Kwa nimeamua nimwache. Wahenga anasema shehe, mtoto akililia wembe wache mkate. Yule kachagua njia yake.
Hapana shehe, sababu ingekuwa hivyo hata mtume angewaacha watu wake. Mtume alipigwa mawe Twaifu, lakini hakukata tamaa, aliombea dua na msamaha na akaendelea kuwalingania. Ndio maana mimi na wewe leo tumeupata huu Uislamu.
Sasa shehe, wale kupo watu wa Twaifu, huyu Faridi. Sasa shehe, huyu mtu mbishi sana, huyu muache.
Hapana shehe, hapana, mimi sijakubaliana na wewe kabisa. Yani sisi huyu ni ndugu yetu, tunapaswa tufanye juhudi kumkumbusha na tumuombee dua kwa kumtaja majina yake, huenda Mwenyezi Mungu akamrudisha, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kumrudisha mtu katika njia isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yeye anamuongoza mtu njia tu, imma ashukuru imma akufuru. Katika kukufuru ndo huko katika kupotea njia. Sasa anahitaji watu wa kwenda kufanyaje? Kumkumbusha. Ndio maana zama hadi zama ilikuja mitume kwa ajili ya kufanyaje? Kutukumbusha.
Sasa shekhe, sasa kama wewe ambaye unamjua Faridi, wewe umechukua uamuzi gani juu ya jambo lake?
Na mimi jukumu nilochukua nilijitahidi sana kumkumbusha.
Basi shehe, kama umejitahidi achana na hizo habari zake. Vipi jana kwenye dua shehe diwani uliingia?
Nilienda nikakuta pale dawa
Ndio.
inaitwa mkono wa Idi. Nilichukua pale na nilipomuelezea matatizo yangu akaniambia tumia hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sema kweli imenisaidia sana.
Basi sawa, maana mimi kidogo matatizo yangu yalikuwa yahitaji dua tu. Inshallah kidogo sasa hivi nashukuru Mungu ameninyokea.
Basi kheri bwana.
Basi sawa.
Shukrani.
Tuendelee bwana kumuhusia mwenzetu.
Bwana.
Sawa.